Bosi wapo ndani, mimi napigwa na baridi huku nje leo kali. Ila kwa kuwa mimi ni mwanajeshi nilichaguliwa kulinda ile geti na usalama wa watu, manta off manta shaka, nitahakikisha hatuingia mtu yoyote humu.
Wewe ndio umepata bahati ya kuniona. Inatakiwa utunze siri, usimwambie mtu yoyote. Endapo kama utatoa siri ya kuniona kwangu, basi uhai wako utakuwa hatarini. Siri ndio itakayokuokoa, na sivyo damu yako itakuwa kiburudisho changu.
Ah, karibu sana bro.
Ah, nashukuru sana. Nimeshakaribia tayari.
Ah, ise ni miaka mingi sana, yani umetukimbia kabisa, uko busy yani na kusoma na kusoma na wewe tu.
Yeah, of course, japokuwa changamoto ni nyingi lakini ndio hivyo tunapambana.
Ya, ni kweli, alafu hata kozi ambayo umeichukua hiyo ya daktari lazima inachukua muda sana. Mimi naamini unavyoendelea kupambana hivyo, Mungu akitujalia wewe na uzima, tunaweza tukapata daktari bingwa sana na sisi nchini kwetu hapa tukajivunia.
Ah, nashukuru Mungu alhamdulillah, masomo nakwenda vizuri na jambo zuri sasa hivi nimepata scholarship. Nadhani this time nitaenda Nairobi.
Ah, da, hiyo ni nzuri sana. Yaani hapo mimi naamini kama utapambana vizuri, basi Mwenyezi Mungu atakujalia kila kitu kitaenda kuwa sawa. Yaani hapo muhimu ni kukaza na kuweka bidii kwenye masomo yako.
Tuombe Mungu. Vipi maisha lakini?
Huku namshukuru Mwenyezi Mungu maana mambo yanaenda, tunaendelea kupambana, kila kitu kinaenda sawa alhamdulillah.
Biashara.
Ah, kila kitu kipo sawa.
Naona mmepata nyumba kubwa, mashallah.
Ah, Mwenyezi Mungu amebless. Si unajua tena ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa navipambania. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amenifanikishia. Tumehamia na sisi kwenye nyumba yetu mpya.
Hongereni sana. Shem, vipi?
Ah, mimi namshukuru Mungu tuko salama. Ila shemu, wewe ndio ukiondoka unaondoka moja kwa moja sasa. Unamkumbuka ndugu yako tu hata simu.
Hamna shemu wangu. Unajua mimi na wewe tena. Sema unajua hizi kazi ambazo unazozisomea muda mwingi sana wakati tuko busy, hasa kwenye masuala ya practical. Kwa hiyo nakosa hata muda. Lakini this time tuko wote.
Ila kikubwa umerudi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu si tu.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi kuwaona.
Kiukweli tulikumisi sana.
Ah, mke wangu. Kwa ni vipi chakula bado? Maana tumbo langu silielewi.
Wewe tena. Chakula tayari. Ila sema nimemaliza tu kupika, tamthilia yangu imeanza. Kwa hiyo nimekuja kuangalia imeisha sasa. Acha nikaandae chakula.
Ah, tamthilia ishaisha bwana. Nenda kanitaka hapa kwa chakula. Mimi njaa inanisumbua hapa hatari.
Na hapo kwenye chakula sasa. Nimemisi sana shemu pishi lako. Maana kule nakula kwenye mahoteli tu vyakula vyenyewe vieleweki kabisa.
Usijali shemu wangu, umenikuta.
Haya bwana.
Bi, ongozana na mama yako uende kamsaidie kupakua chakula. Kwa maana mvivu mvivu wewe.
Ah, baba.
Ameacha utundu sasa hivi.
Ah, utundu aache wapi? Ndo amezidi.
Ndio kwanza nimezidisha.
Karibu sana bro.
Nashukuru sana bwana, chakaribia. Weti.
Abe.
Ni wewe? Mambo?
Poa, mzima.
Safi, wapi huko?
Nipo nyumbani.
Unaishi huku?
Yeah.
Nakumbuka mara mwisho nimekuacha chuo.
Ya, ni kweli. Lakini sasa hivi kuna likizo. Kwa hiyo nimekuja nyumbani kusalimia.
Okay. Basi na mimi sikai mbali na hapa. Nakaa pale. Ila kwa sasa hivi ni haraka kidogo na namba zako za simu nazo. Nitakupigia basi uje kunitembelea nyumbani.
Sawa.
Okay basi, bye.
Miba. We Miba.
Madam.
Watu wengine bwana.
Naam madam.
Sasa muda wote huko unafanya nini?
Sinaenda geti kule au?
Sasa sikia, mimi natoka. Wewe endelea kusinzia getini hivyo hivyo, afu mazingira mengine huko haujui kinaendelea nini. Leo sio getini tu, nyumba hii yote inakuhusu wewe. Wewe.
Sawa basi madam, haina shida. Ukija sitotupa, yani sitokongoa, sitompa mbwa yule. Mimi nitakongoa nitakula kwa sababu dhambi chakula kama kile. Tumpe mbwa.
Wewe unaongelea nini kwani? Hivi umesikia hata nilichokwambia kweli?
Kwa sababu umesema tu chakula kipo ndani ni kwa nguo nikamrudishia yule mbwa wako. Sasa yeje nimpe mbwa? Nitakula mimi.
Hii nini linanitia hasira mimi? Mimi nimezungumzia kula saa ngapi hapa? Wewe. Nimekwambia hivi mimi natoka. Hii nyumba yote ipo chini yako. Sasa nenda kalale huko getini. Kione kilivyo. Kula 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 kula. Muda wote unaweza kula tu wewe. Ndio kilichokuleta humu ndani.
Kweli. Kubaki peke yangu ndani is not fair. Please reach up. Mimi siwezi kubaki ndani peke yangu.
Unataka kubaki na nani? Una mke? Na kuuliza unataka kubaki na nani? Unataka kubaki na mimi?
Lakini madamu wewe hujui tu ndani kwa sio sawa kwenye sehemu ndani peke yangu mimi napajua. Siwezi kukaa peke yangu ndani.
Hem, twende kanifungulie geti huko mimi niondoke.
Madam kwa wewe umeniacha niende nyumba sawa, wewe ushinda hata kufungua geti kule ukaenda mimi baki tu kwenye nyumba huko.
Unasema nini wewe?
Basi sawa tena. Usishike geti. La babako hili ndugu yangu.
Mjomba, haya maisha tu au sababu upo kwenye hekalu, kwa hiyo mambiki mambi mjomba, life tu hili leo kesho wewe kesho mimi.
Hasani. Hasani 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 nimekuta mara tatu. Usiete kujuana. Naheshimu kazi. Afu mjua kuna kamera hapa. Kuona kushikashika hivi itapiga alamu kule bosi atajua nimeleta mtu. Afu mimi niibia tu ndugu yangu bosi umuelewe usishike geti.
Mjomba, mimi tangu nimuone bosi kidogo tu. Shida yangu ni bosi ndani.
Sikia basi ngoja kwanza. Unajua nilichokuitia mimi hapa. Sasa sisi tumehamia hapa. Kutoka kule kwenye kijumba kile ambacho kieleweki, sasa mjengo ndio hapa.
Ndio.
Bwana, sio kwa laumu unazopata.
We. Kwa hiyo nani kuna tiba chakula leo ndizi, kesho nyama, kesho kutwa mchicha we.
Ratiba napanga mimi, mimi si ndo bosi.
Wewe mgonjwa.
Hapa nitamshauri tu bosi alete dada wa kazi. Akileta dada wa kazi napita naye, afu mademu wote mtaani natupa huko.
Afu wewe si unagono, unagono.
Koma eh.
Mdomo.
Mbona sasa demu wako ile tulioshare. Umsikia kaka? Ila japo kwa mila yote naopata.
Usiku yani siku kuna day ni kwa zangu kwenye malindo. Usiku napiga piga zangu ruti. Ghafla tu mara
Ah, tajiri vipi mbona kwenye mkapu kwenye koti vipi? Ah, ushakuwa dija kopa tena mdogo wangu. Vipi tena shehe?
amenjona huku mchana.
Njoo na huku ndo nini?
Ondoka kaka.
Ah, tungi basi nani
Kaka ondoka.
mimi kama kama
Kaka ondoka.